Mtazamaji wa DTV Online, hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha kabisa makambi ya mtaa wa Nyakato. Kiukweli yalikuwa makambi mazuri, makambi ambayo yameshindikizwa ama yamekuwa na furaha, yamekuwa na bashasha, yamekuwa makambi mazuri sana, kwani kumbuka kwamba moja ya watu wakubwa alikuwepo hapa ni pasta kutoka nchini Kenya, Pastor Joshua Njuguna. Tulikuwa naye hapa, ndiye alikuwa mnenaji mkuu, lakini pia Pastor Mlozi amekuwepo hapa toka siku ya kwanza ya makambi, na kiukweli limekuwa kambi kubwa bora nzuri kabisa. Tumeshuhudia watu wengi pia wakibatizwa na wengi wakiwa na furaha. Watu wamekuwa washiriki wapya, wala washiriki wapya hapa. Makanisa matatu, kanisa la Kangae, kanisa la Mlimani na kanisa la Nyakato, kwa ujumla wameweza kutengeneza muunganiko wa mtaa huu wa Nyakato. Huenda inaweza ikawa ni moja ya kambi kubwa kufanyika hapa, moja ya kambi ambalo limekuwa na furaha, limekuwa na bashasha, limekuwa na shamla shamla nyingi sana. Langu jina ni Amos Donald, na tunachokifanya hapa tunaenda kuzungumza na kwaya ya Light Bearers. Na mtazamaji wa DTV Online, unawatizama nilionao hapa ni mmoja ya vijana ambao wana hali kubwa sana, ni waimbaji wazuri na wakubwa sana kutoka Light Bearers. Hawa wamesafiri umbali mrefu kufika hapa kunako jiji la Mwanza. Lengo zima ni kuhakikisha kwamba kambi la mtaa wa Nyakato linanoga, kambi la mtaa wa Nyakato linapendeza kwa uzuri kabisa. Tumebarikiwa kwa toka siku ya kwanza, leo hii wanahitimisha, wamekuwa ni chachu na wamefanya kambi hili kuchangamka. Wengi walikuwa wanatizama kwenye TV, leo wamewatizama live toka siku ya kwanza. Langu jina ni Amos Donald, niko na vijana hawa. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Wewe ni kijana ambaye umesafiri umbali mrefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mwanza. Siku ya kwanza mwaliko unakuja kufika hapo Nyakato, mlikuwa katika hali gani na mliupokeaje mwaliko huo?
Naitwa Sirinaeli Aman Charles, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza kwenye kwaya ya The Light Bearers. Siku ya kwanza tunapokea mwaliko wa kuja Mwanza kiujumla, maana tumeanzia Musoma. Tulikuwa very excited kwa sababu ni mahali ambapo hatujawahi kufanya utume hivi karibuni. Yeah. Kwa hiyo yani kila mtu alikuwa na ile tunaenda Mwanza, lakini kubwa lililotufanya tukawa excited sana ni samaki. Unajua kule kwetu tuna maji ya chumvi. Samaki wetu sio kama wa huku. Kwa hiyo we were so excited kwa sababu tunakuja kula samaki. That was one among reasons ambazo zilitufanya tukawa very excited na safari ya Mwanza.
Kupitia kambi hili ni kitu gani ambacho tumejifunza kwa washiriki wa mtaa wa Nyakato? Na siku ukirejea Dar es Salaam, naamini kufika kesho mtakuwa umefika, utawapelekea huko ambako mtaenda kuongea nao. Kitu gani tutajifunza kutoka hapa Mwanza?
Kikubwa nilichokiona kwa watu wa Nyakato ambacho mimi binafsi kimeniimpress ni kuona kwaya ya kanisa inaweza ikawa na ushirikiano na kwaya ya kikundi. Kuna siku walikuwa sikumbuki ni kanisa gani, lakini kuna siku walikuwa wanafanya program hapa na wakaungana kwaya ya kanisa mama na kwaya ya kundi. Ule ni umoja ambao kwa watu wengi sasa hivi hawana. Kwa hiyo kuona kwaya mbili zinajumuika na kuimba pamoja jukwaani na ni makanisa tofauti japo ya mtaa mmoja, inatia chachu kwamba kumbe hata sisi tunaweza tukafanya huko kwetu.
Kabisa kabisa kabisa. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Jana tusemaga mambo poa.
Kama kawa. Fresh.
Sawa. Ni kwa mara ngapi unafika Mwanza?
Na kwaya ama peke yangu?
Binafsi kama wewe.
Binafsi ni mara nyingi nimesoma huku O level, kwa hiyo ni mwenyeji by the way, yeah.
Inaweza kuwa wakati mwingine wewe ulikuwa una push, twende Mwanza bwana, twende Mwanza, si ndio?
I know. Nafikiri kila mwimbaji alifurahia sana kusikia kwamba tunakuja Mwanza. Kwa hiyo sidhani kama ilileta shida kwa mwimbaji yote kukubalia. Yaani kila mtu aliposikia Mwanza tena Nyakato, isitoshe kuna waimbaji wenzetu wengi wametoka hapa. Kwa hiyo watu walifurahia kwamba tunaenda ni like nyumbani. Yeah.
Mapokezi yenu mmeyaonaje? Hapa mmejaribu kusita kidogo kuimba, watu wakaanza kunungunika kidogo, lakini mmeendelea kuimba hapo, watu wakawa na furaha sana. Mmejisikiaje?
Tunajisikia amani na tunaona kwamba Mungu kile tunachokifanya watu wanakipenda, lakini kupitia hivyo tunaona mkono wa Mungu anaendelea kutuinua zaidi na zaidi. Lakini ninafikiri ni Mungu tu katika yote, sisi tunajinyenyekeza, ila tunamwachia yote Mungu anazidi kufanya kwa upande wake, na sisi tunafanya kwetu, lakini yote tukiwa tukizidi kujinyenyekeza. Hapana, na sijawahi kujuta na sitajuta. Yeah, kabisa.
Kabisa. Vijana nyinyi. Na wasiwasi, tutaongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe madam.
Amina.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Pole kwanza kwa huduma ya leo ambayo umeweza kuifanya toka nyakati za asubuhi, toka wiki ya kwanza mpaka leo.
Amina, nashukuru.
Siri ya mafanikio ya Light Bearers ni ipi?
Siri kubwa iliyopo katika kikundi cha Light Bearers ni umoja uliopo, lakini kujishusha pia, kwamba tunatambua kwamba aliyetoa hizi karama kwetu sisi ni Mungu mwenyewe, na huyu ndiye tunayemtumikia. Kwa hiyo tunapaswa kujishusha miguuni pake kila siku tukimwomba Mungu ili azidi kutuinua zaidi na zaidi. Kwa siri kubwa iliyopo katika kikundi hiki ni pamoja na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo, kujishusha na kuonekana kwamba sio sisi ila ni Mungu pekee ndiye anayeonekana katika maisha yetu.
Ujio wenu hapa Nyakato umekuwa ni chachu kwa vijana. Kitu gani basi ungependa kuambia wanakwaya wa Nyakato, lakini pia vijana wa Nyakato ambao wana nguvu za kumwimbia Mungu, wana nguvu sana, ungeambia kitu gani?
Jambo la kwanza ambalo ningeweza kuambia ni kwamba kumtumikia Mungu kunalipa, na kamwe wasifiche karama na talanta walizonazo.
Wa DTV Online ni baadhi tu ya wanakwaya ama waimbaji wa Light Bearers kutoka jijini Dar es Salaam, sio? Hivi kuna kitu kimoja hivi, wakati mimi niko kule kuna watu wanatofautisha namna ya kuitamka Dar es Salaam. Wanaitamkaje?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Alafu huko kanda ya ziwa wanasemaje? Wanatamkaje? Umekaa kanda ya ziwa. Hebu nikumbushe wanasemaje?
Kama Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Umejisikiaje kuwepo Mwanza?
Mimi nadhani najihisi furaha sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika Mwanza, hasa kanisa la Nyakato. Ila Mwanza nilikuwa napita tu, nyumbani ni Musoma, kwa hiyo napita tu. Ila sija kukaa mazingira ya Mwanza in short.
Mtu anaweza akajiuliza kwamba kwaya hii imesimama kwa muda mrefu sana. Vijana hawa wote wanaishi Dar es Salaam au wengine wanawezaje kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri kinamna hii?
Yeah, asilimia kubwa tunakaa Dar es Salaam. Ila baadhi wachache wakipata kazi hivyo huku, wengine wanatokea huku. Kwa hiyo mida kama hii ya makambi tunajumuika wote pamoja as a team, tunafanya kitu then tunasafiri wote. Tukishamaliza makambi yote na huduma zote, then kila mtu anarudi kwenye shughuli zake za kupumzika na kufanya nini hivyo.
Hivi Dar es Salaam mnasali kanisa gani?
Chuo kikuu.
Chuo Kikuu University of Dar es Salaam pale. Naamini kwa kweli mimi nimefurahi sana kuwaona mnaimba vizuri. Hapa mlikuwa mnaimba live. Amazing. Ndio maana watu wakawa wanashangilia hapa. Hebu basi, hebu tuimbieni kidogo.
Nina ipaza sauti yangu nikiimba. Wastahili kuabudiwa, Bwana, jina lako liinuliwe juu.
Amina. Mtazamaji wa DTV Online, ni baadhi tu ya wanakwaya wa kwaya Light Bearers kutoka jijini Dar es Salaam. Nao nimebarikiwa kuwa nao siku ya leo. Just a short exclusive, tumezungumza kwa ufupi sana maana soon wanaanza safari kurejea Dar es Salaam jijini. Jamani, mnachukua tahadhari lakini ya corona kabisa.
Sana.
Sanitizer ipo. Mnajisanitize kila saa.
Yaani tunayo.
Safi sana. Basi mwenyewe naombea mzidi kufanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, mzidi kuwa na afya, muimarike vilivyo. Naamini tutakutana tena sehemu nyingine. Mungu awabariki sana jamani.
Amina.
Na mimi nasema hivi, Mungu awabariki sana watazamaji wa DTV Online. Tukutane tena siku nyingine.
Na mtazamaji wa DTV Online, tumetoka kuzungumza na baadhi ya wanakwaya wa Light Bearers kutoka jijini Dar es Salaam, moja ya kwaya ambayo imefanya vizuri kunako kambi la Nyakato jijini Mwanza, na leo ndio ilikuwa inahitimishwa. Palipo na kwaya ambayo inafanya vizuri, pia kuna viongozi ambao wanahakikisha kwamba kwaya hiyo inasimama kwa msingi ulio imara sana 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 sana. Nikukaribishe nikiwa na mkurugenzi bila shaka wa kwaya pamoja na mwalimu wa kwaya, right? Yes. Mtazamaji, acha tusemezane nao kidogo. Kwanza poleni na majukumu ya wiki nzima mpaka leo tunahitimisha kambi hili la Nyakato.
Asante sana, tunashukuru, tunaendelea kupumzika. Yes.
Kwaya ya Light Bearers imefika hapa Mwanza na kunako kambi hili mmeleta chachu kubwa sana na kambi hili imechangamka vilivyo sana. Naomba siri ya mafanikio ya kwaya hii ni yapi?
Siri ya mafanikio ya kwaya moja ni unyenyekevu. Tumekuwa kwenye huduma na Light Bearers tunakaribia miaka 10, lakini sisi kama viongozi, mimi mwenyewe Waziri Barnabas na mwalimu mkuu ambaye ni Fred Kilia, tunachojaribu kufanya ni kuwaambia vijana wajifunze, waimbe kwa ubora kama wanavyoelekezwa na mwalimu, lakini at the end of day wakumbuke kwamba hii kazi tunafanya kazi ya Mungu. Ukishajiinua na kunyanyua mabega kwamba umeimba vizuri, hapo ndio mwanzo wa kuanguka. Kwa hiyo sisi tunalipiga vita sana hilo swala. Tumekaa na hawa vijana, wengine ni wapya kwa sababu wanabadilika kulingana na maisha yanavyoenda. Wengine wanaenda shule, wengine wako Marekani, wengine wanabanwa na shughuli mbalimbali, wengine wanaolewa. Lakini kila anayekuja anaingia na kufata filosofi yetu ambaye ni ya kumaintain high standards, lakini na humility, yani nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hii kazi ni ya Mungu. Popote tunapoenda, kama unavyoona hapa, waimbaji wetu hawatakiwi kujitenga na jamii. Umewaona wanaongea na kila mtu, wanapiga picha na kila mtu, maana sisi wote ni washiriki na sisi wote ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Lakini swala la uimbaji katika standards hilo ni la mwalimu wangu ambao ningependa na yeye aweze kucomment.
Sawa.
Yeah.
Tutizame tu sasa kwanza, mara ya kwanza mwaliko umefika kuhudhuria kambi hili kama mmoja ya kiongozi mkuu wa kwaya hiyo, kitu gani ambacho ulikitizama na kujipanga nacho kuhakikisha kwamba mje mfanye vizuri kunako kambi hili?
Waimbaji wengi na asili hasa ya Light Bearers imeanza kwa waimbaji wengi ambao wanatoka sehemu hii, na hiyo pia ina root yake, yaani mzizi wake ni Mwalimu Fred toka alivyoanza huduma za nyimbo Tanzania akitokea Uganda, alianzia katika jiji hili la Mwanza. Kama ukikumbuka, amekaa muda mrefu katika kwaya ya Igoma, lakini akafundisha na kwaya nyingine. Kwa hiyo waimbaji wengi walikuwa wanatoka Mwanza lakini wakiwa Dar. Kwa hiyo ndio maana tukasema hem, tukutane tuweze kuimba. Kwa hiyo tulivyoambiwa tunakuja Nyakato, sisi tukajua kwamba tunarudi nyumbani, mahali ambapo we can associate. Na hapa pia tuna waimbaji, lakini jiji la Mwanza linatupatia waimbaji wengi kulingana na nature nadhani ambayo amepanda Fred, kwamba watu wakaanza kupenda na aina ya mziki anayofundisha, na hasa vijana wakawa wanavutiwa. Kwa sisi ilikuwa ni kwamba tunarudi nyumbani, tutafurahi kukutana na marafiki, tutafurahi kukutana na washiriki na ndugu zetu katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa na hamu sana ya kufika hapa.
Asante sana. Ni kiongozi mkuu wa kwaya ya Light Bearers kutoka jijini Dar es Salaam. Mwalimu, pole sana na kazi kubwa ambayo unayo ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaendelea kuwa katika ubora ule ule, hata kama kuna changamoto, lakini standards yao haishuki. Hongera sana kwa hilo kwanza.
Asante sana, asante sana.
Msimamo yako hasa katika ufundishaji wako ikoje na kuhakikisha kwamba vijana hawa wanasimama katika ubora wao ule ule?
Siri kubwa katika ubora ni mazoezi. Inapokuja kwenye swala la mazoezi, hatuna utani sana, tuko serious. Tunachowafanya wanapokuja, kwa mfano wanapotoka katika wanakotoka kule popote, tunawasikiliza kuona uwezo wao uko wapi, kutafuta karama zao halisi katika swala hili, kwamba na karama ya aina gani katika swala zima la uimbaji.
Lakini baada ya hapo tukishapomaliza sasa tunaanza kumpa falsafa ya utume, ajue kwamba anakuja kikazi zaidi, kiutume zaidi. Na baada akishaelewa kwamba ni utume, sasa tunamwambia siri ya mafanikio ya utume huu ni mazoezi. Mazoezi sana. Light Bearers tunafanya mazoezi sana. Hatufanyi mazoezi ya kizembe kizembe. Inaweza siwe marefu sana, lakini hata kama ni saa moja yanakuwa mazoezi halisi, na kujaribu kuwaondoa uimbaji ambao anaweza akawa amekuja nao wa kuwapata nakotoka, ili aingie katika melody hii, ni lazima tufanye kazi fulani ya mara kwa mara, mara kwa mara, na haichukui muda mwingi kwa sababu wanakuwa ni waimbaji ambao tumewachagua wenye karama zile. Haichukui muda mrefu, wanaingia wanafanya vizuri, na tunaendelea na tunaendelea. Hata kama tumetoka hapa sasa hivi, usishangae kutukuta pale baadaye tunafanya mazoezi ili kumaintain ule ubora ambao jamii na dunia inategemea.
Sawa. Unajisikiaje kurudi Mwanza?
Najisikia vizuri sana, maana kiukweli nilianzia Mwanza hapa, na mimi kiukweli watu huwa wanawaambia Mwanza ni nyumbani. Jina langu naitwa Shija. Yani ni mtu wa Mwanza hapa, Msukuma. Najisikia vizuri sana nikiwa ni Mwanza, kiukweli nasikia furaha sana. Kule Dar maisha ni fast, lakini hapa kuna kautulivu fulani hivi. Yeah, najisikia vizuri sana nikiwa Mwanza.
Wito kwa vijana hapa. Tumeona kumekuwepo hapo, umeshuhudia kwaya nyingi zipo, kwaya za vijana ndio
Yeah, nimewaona. Yeah, nimewaona. Yeah, vijana nimewaona na wanajitahidi sana. Nimeona wana bidii, wanapenda. Sasa wito ni kwamba wajikite sana katika swala la utumishi. Utumishi wa nyimbo za Injili zinazoongoa. Maana dunia leo utandawazi umeharibu mambo mengi sana. Vijana wasipogundua kwamba siri ya mafanikio katika maisha na kuishi maisha marefu zaidi ni kumtumikia Bwana. So ninawasihi wowote vijana popote mlipo, kama unahisi kama Mungu amekupa karama ya uimbaji, itumie vizuri. Waje waingie katika vyama vya kanisa, kwaya za kanisa, kwaya za vijana, na watia moyo sana. Uimbaji, ukiimba unakuwa na maisha marefu.
Asante sana mwalimu. Nadhani cha kuongezea mkurugenzi.
Nilitaka kuongezea pia kwa waimbaji wenzetu. Mara nyingi Light Bearers watu wamekuwa wako nusu nusu, wanabishana kwamba sometimes labda tunatumia CD au tunaimba. Ni kweli, si hata wewe ulishawahi kusikia. Kwa hiyo niweza kusema mbele za Mwenyezi Mungu, Light Bearers hatujawahi kutumia CD katika kambi au katika effort hata siku moja. Hatuwezi kufanya hivyo. Ni kwa sababu ya mazoezi ambayo mwalimu amesema. Kwa hiyo circumstances ambazo tumetumia CD ni pale ambapo mfano Hope Channels wana hizi net events, yeah? Wanasema mlete nyimbo zikiwa programmed, si ndio? Mnapeleka kwa sababu hamtaki, I think wana avoid ukiruhusu kwaya ziimbe live unaweza ukapeleka kitu ambacho hakiko, lakini sisi huwa tunataka kuwaambia kwamba tunaweza tukapeleka ikiwa live, lakini mara nyingi hawataki kuchukua hiyo chances, wanatuambia tupeleke recorded only, ndo incidents hizo. Lakini hizi makambi iwe kote, hata kama tumechoka vipi, lazima ukitusikia hivi tunaimba live. Kwa hiyo watu wengi wanabishana. Mimi nitumie DTV online uwe kama ambassador wetu kuelimisha kwamba hatujawahi kutumia CD, hatutumii, na kuwaomba waimbaji pia zinalemaza. Umeona? Kwa hiyo popote vile walimu wajitahidi kuwafundisha waimbaji wao kujiamini na kuimba bila kutumia copies.
Asante sana.
Yeah.
Naamini kabisa kwamba watajifunza mengi kutoka kwenu. Na mimi niwatakie safari njema. Naamini tutakutana Dar es Salaam. Nitakuja na tutafika tuweze kuona namna gani mazoezi mnayafanya.
Nashukuru sana.
Asante sana.